Wa Yanga Imani Madega ambaye ni miongoni mwa wananchi waliojitokeza kutazama game ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Imani Madega, mmefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Unajisikiaje na namna ambavyo Yanga mcheza?
Yaani najisikia raha sana, najisikia furaha kubwa mno kwa sababu Yanga imefanya maandalizi mazuri, imejitayarisha na leo imevuna kile ambacho imepanda. Goli 3 sio mchezo katika mashindano kama haya makubwa ya kimataifa, ni mtaji mkubwa sana. Inshallah tunaelekea vizuri kwa mbele.
Unaona nini kimebadilika kwenye timu wakati wenu na sasa?
Unajua mpira unabadilika kila upande, kila wakati una zama zake. Na sasa hivi nasema kwamba ni kwamba uwekezaji umekuwa ni mkubwa. Wachezaji ambao sasa hivi tumewapata ambao wanaichezea Yanga sasa hivi ni wa kiwango kikubwa sana. Unasikia bana? Kwa maana hiyo ni kwamba bila shaka ni kwamba ni wachezaji ambao sasa hivi wanaweza kushindana, sio kushiriki. Na tulichokiona hapa ni kwamba timu hizo ya mashindano na ndio maana inafanya vizuri.
Inakukumbusha Yanga ipi?
Inanikumbusha Yanga akina Boniface Ambani, akina Bernard Mwalala, wachezaji kama akina Morris Sunguti, wachezaji kama Ondona, ndo Yanga ambao kama inafanana fanana na ile. Ni kwamba tuliwekeza na sisi kwa wakati wetu, kwa kipindi chetu, lakini kwa sasa hivi nafikiri bado pia hata mabadiliko haya ambayo ya kimfumo uendeshaji pia umebadilika, inatoa hamasa kwa wawekezaji kuingia. Lakini kikubwa ambacho nasema kwamba tuendelee kuimarisha amani na utulivu katika klabu yetu. Bila shaka ni kwamba hiyo itaifanya Yanga iwe bora zaidi.